Mambo vipi mwana michezo? Mchezo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar, wekundu wa Msimbazi wakivuna alama tatu, clean sheet na magoli 3-0 katika uwanja wa Uhuru Stadium. Mzee wa Jambia Wilson ORUMA anasema ni maamuzi sahihi kuizawadia Simba penati. Jana mmeniuliza sana as it why kwamba sijazungumzia huu mkwaju wa penati. Nilitaka kujipa muda kutazama na kutafuta ushauri kwa wajuzi zaidi. Kwenye ishu ya kujipa muda kutazama tukio tena na tena, kwa bahati hiyo sio fursa ambayo waamuzi wetu wanayo. Penati, yes, ni foul Dennis Bukenye amefanya kwa Saido Ntibazonkiza, amechelewa kwenye tukio na Saido alikuwa smart, alijua akitangulia tu kuugusa mpira yupo kwenye faida. Marudio ya penati ni sahihi na msingi ulikuwa ni upi? Kama msingi wa kurudia penati ni golikipa Chalamanda kutoka kabla ya mpira kupigwa, then line 1 ambaye pale hasa ndo jukumu lake alimwangusha mwamuzi wa kati kwa sababu Chalamanda hakuwa ametokea. Lakini mwamuzi wa kati ndo mwamuzi wa mwisho. Kuna matukio kama hili ni kazi ya mwamuzi msaidizi na mwamuzi wa kati anao wajibu wa kumsikiliza. Kama msingi wa kutoa penati na wachezaji kuingia ndani ya penalty box wakati penalty inapigwa, ambalo jukumu ni la mwamuzi wa kati, then Hans Mabena alikuwa sahihi kuamua penati kurudiwa. Na kama wachezaji wa Simba Sport peke yao ndo wameingia kwenye box na Saido Ntibazonkiza akakosa penati, hapo haiwezi kurudiwa. Kama wachezaji wa Kagera Sugar peke yao ndo wameingia kwenye boksi na Saido Ntibazonkiza akakosa penati, then penati ingetakiwa kurudiwa. Note. Lakini kwa kulitazama tukio lenyewe huoni Hans Mabena akionyesha ishara yoyote na wachezaji wote waliokuwa wakikimbia kwenye line 1. Manake penati haijarudiwa kwa sababu wachezaji kuingia kwenye penalty box. Unajiuliza ni kwa nini waliingia? Manake msingi uliotumika kurudia penati hapa haukuwa msingi sahihi. Sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo. This I will promise you Mabena. Wenu katika ujenzi wa mpira wa nchi, President Wilson ORUMA anasema ni maamuzi sahihi kuizawadia Simba penati. Wilson ORUMA akihoji masuala hayo akisema licha kuwa Saido alichezewa ni rahisi na ni kweli ni penati, lakini msingi upi uliotumika kwa ajili ya mkwaju ule wa penati kurudiwa? Ni kwa wachezaji kuvamia eneo la penalty box ama ni kwa golikipa Chalamanda kutokea na kuicheza penati ya Saido kwa mara ya kwanza kabla ya mwamuzi kuruhusu kupigwa kwa tukio la penati? Nini maoni yako kuhusu hiki alichokisema Wilson ORUMA, mzee wa Jambia? Asante na bye bye.